Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 gigi gigi gigi. Hello, hello our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins.
Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na H Baba, au sio bwana, miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana, na tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na muziki wa Bongo Flava na vitu vingi. E bwana, mambo vipi
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
H Baba?
Ya H baba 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 H baba.
Bwana, unyama mwingi,
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, jambo la kushukuru.
mambo yanaenda
Alhamdulillah, mimi kwangu namshukuru Mungu, namshukuru Allah pekee kwa sababu yeye ndio mweza kila kitu.
okay.
Ya.
Vipi ngoma yetu hatua inaendaje?
Hatua kwa hatua ni jambo la kumshukuru Mungu, watu wameipokea vizuri na imekwenda vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Ni kwa uwezo Allah, nasema alhamdulillah kwa hatua ilipofikia, na wimbo unaitwa Hatua kwa Hatua, hatua yake ni kubwa. Mimi namshukuru Mungu, nasema asante Mungu kwa sababu kila kitu ni kwa uwezo wa Allah.
Hivi ilikuwaje hadi tukaja na nyimbo ya hatua? Idea ilitoka wapi?
Unajua katika utunzi ama kumpongeza mama, kila mtu ana utunzi wake na pongezi zake. Mimi nimempongeza mama kwa kile nilichokiona mimi. Mama anafanya vizuri, mama anaupiga mwingi, kwa hiyo nisiseme mama anaupiga mwingi kwa mdomo. Nikatengeneza wimbo, nikaweka maudhui mazuri, wimbo mzuri, utunzi mzuri, na mama kaupenda wimbo. Kwa wimbo ni mzuri, kwa mpaka Watanzania wenyewe wameupenda wimbo, mpaka walioko nje ya Tanzania wengine wanacheza mpaka kucheza, wanaenjoy na wimbo wa Hatua kwa Hatua. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Mimi namshukuru Mungu, pia namshukuru mama kwa kuendelea kunisupport mimi kijana wake H Baba. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hilo ndio kubwa zaidi, na wimbo unafanya vizuri kwenye YouTube, kwenye channel zote. Namshukuru Mungu.
Bwana, watu tulifikiria kwamba hivi H Baba kweli wa kusifia mama kweli?
Mama kaupiga mwingi. Unajua tufikie hatua sio kumsifia, kumpongeza. Unajua unaweza kumsifia mtu uongo, lakini pongezi huwa ni zina ukweli. Mimi nimeenda kutoa pongezi kwa mama kwa kile alichokifanya. Mama kafanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Angalia. Wewe umeona tumetetereka.
Mimi nimeona
Umeona tumeyumba wapi? Pongezi kwa mama.
upiga mwingi.
Ameupiga mwingi na anaendelea kuupiga mwingi. Mimi nasema mama asante, unaupiga mwingi na sisi vijana wako tupo, tutaendelea kuwaambia na wengine kwamba mama anaupiga mwingi. Sio mama, sisi ndo tutawaambia. Ni pongezi kwa mama kwa kile anachotutendea sisi, sababu yule ndio kiongozi wetu.
Hiyo nyimbo ilikuja baada ya kusema kwamba mama alisema kama nyinyi mnaona sifanyi vizuri, machawa wangu watanisemea. Ilikuja baada ya kuona kusikia hivyo kwamba machawa wa mama nao wapo.
Hilo kwanza ni kubwa zaidi. Mimi ni chawa wa mama, lakini sivyo mama alivyomaanisha machawa ndo mkajua wale wa kwenye Instagram ndo machawa na wasema yeye. Hapana. Kwenye chama kuna watu wako bega kwa bega na mwenyekiti wa chama. Rais ana watu wake. Sio alivyosema vile ndo akamaanisha labda eti machawa wale kwenye Instagram. Hapana, mama akamaanisha kwamba kabla mimi jambo sijalitolea maamuzi, vijana wangu washamaliza kila kitu. Kwa na mimi ni kati ya vijana wake. Kwa mimi kwangu nadhani mama aliongea vizuri na pia alitumia kauli nzuri, kwa sababu kuna watu walikuwa wanadharau neno machawa, yaani wanachukulia kama chawa ni mtu ambaye si lolote si chochote, lakini wajifunze, waangalie Baba Levo anaishi vizuri, ana maisha yake mazuri. Kwa na sisi tupo na mama bega kwa bega. Kwa mama katupongeza na sisi pia tumepeleka wimbo wa Hatua kwa Hatua unaofanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa big up kwa mama, asante mama, vijana wako tupo na wewe.
Da, bwana, kwa mwaka 2023 binafsi sikutegemea kwamba H Baba bwana atatoa hatua kwa hatua akienda mbali zaidi kwa upande wa siasa.
Mimi mara nyingi huwa ni msema kweli, na hicho ndicho kinachosababisha mimi niwepo. Mimi siumbi wala siumbishi, mimi naongea ukweli. Kiukweli, anayestahili pongezi mpe pongezi. Mama anastahili pongezi kubwa. Mimi nimempa pongezi na heshima yake, na bado mama anatuongoza vyema. Mimi nasema mama asante, tupo na wewe, na kuna mengi yanakuja, sio wimbo tu, kuna mengi yanakuja. Kuna hatua kwa hatua kama hatua jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nasema mama asante, vijana wako tupo na H Baba nipo. Tutaendelea kupambana na wale ambao wanataka kupotosha jamii, na wakati watu kwa macho tunaona mama anaupiga mwingi. Hatutaki kupotoshwa, tunaona kwa macho. Hatutaki kudanganyika. Mama, twende mama yangu, kazi iendelee.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na H Baba, au sio bwana? H Baba kwenye upande wake wa Instagram ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2022, kuna hashtag fulani hivi uliituma na watu wakasema H Baba, ina maana tayari H Baba kashasaidiwa Wasafi, kuna nini? Au sio bwana? Kaona sasa hiki bwana nitamtafuta bwana niweze kujua, kwa sababu pale Diamond Platnumz alishaonesha mkataba pale kwamba kuna mtu ameshamsaini, au sio bwana? Alafu wewe H Baba ukaingia kwamba nashukuru sana kwa kuniamini Wasafi, mmefanya mambo mengi sana juu yangu. Hebu tuweke wazi ilikuwaje kwaje na ni nini ambacho Wasafi wamekufanyia?
Kwanza mimi nimshukuru Diamond, Nasibu Abdul, Nasibu Nyange kwa kile ambacho alichoamua kuonyesha Watanzania na waone kile ambacho ameamua kuwaonyesha, kwa sababu watu walisema hawezi kusaini mtu mwingine na hawezi kusaini watu wengine, lakini Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu ambaye anaokoa maisha ya vijana, anasaidia vijana, anawabadilishia maisha vijana. Vijana wengi wamebadilishiwa maisha na Diamond, na mimi hapa nikiwepo. Maisha yangu yamebadilika kupitia Diamond Platnumz. Na kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi hawataki kuamini. Hawataki kuamini kwa sababu wanahisi si H Baba. Ila nataka niwaambie kitu. Mkataba uliuona. Huyo ndio H Baba sasa. Sasa watu kama mnataka mnipige, nipigeni, mnataka mmekasirika, kasirikeni, rozi waume ziwaumeni. Lakini nataka niwaambie mimi nimesaini. Sasa yani wao wanachosubiri siku ambayo sasa nakabidhiwa rasmi kupewa madaraka, majukumu, kupewa majukumu bana, haya H anza kufanya kazi. Ndio wanachosubiri wao. Lakini mimi nipo na wao bega kwa bega, na nipo na WCB chama la wana bega kwa bega, niko bega kwa bega na Nasibu Abdul, na niko bega kwa bega kwa ubalozi wangu wa Wasafi Bet mkwanja kila bet. Lakini kwenye kusogezwa kwenye chama kubwa, Diamond anastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu najua amejua thamani ya H Baba, na mimi kaka yake nafurahi kuona mdogo wangu kile anachokifanya. Unajua Diamond anafanya kitu kikubwa sana, na siku zote namwombea dua azidi kufanikiwa, kwa sababu anabeba vijana wengi sana, mimi mwenyewe nikiwepo. Anasaidia vijana wengi na mimi mwenyewe nikiwepo. Ana mchango mkubwa sana kwa vijana, mimi mwenyewe nikiwepo. Ana mchango mkubwa sana kwenye taifa letu, na ndio maana kwa sasa mtu akimsema Diamond vibaya anakosea. Tufikie mahara tumpe mtu heshima yake. Tufikie mahara hata kama ni sanamu atengenezee sanamu lake. Na muunga mkono Baba Levo. Kutengenezewa sanamu ni sahihi kabisa, kutengenezewa sanamu, kwa sababu ni mtu ambaye kafanya makubwa mengi. Leo tunaona vijana wengi wanabadilisha magari, wanabadilisha maisha kupitia sanaa yetu ya mziki, lakini Diamond kabadilisha game. Diamond kasababisha watu wajue thamani ya mziki. Diamond kaamsha vijana, wameamka. Wanajua pesa kuwekeza ni nini na kutunza fedha ni nini, kutoa fedha hapa kuweka ni nini. Yani biashara ya mziki kaibadilisha vizuri. Sasa kwa nini tusimpongeze? Tusiishi kinafiki kusubiri mtu kapata tatizo ndio mnaanza kuongea au kuanza kuonyesha vitu hiki alifanya hivi. No, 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 mapema kabisa ashuhudie, aone. Na nawaambia hii 2023 Diamond anachokwenda kukifanya, wanakuambia Waswahili wanakuambia maajabu ya nini ndio kinaenda kutokea.
Kwa hiyo mzee baba pale umesaini.
Mimi niko WCB, chama langu, chama la wana. Mimi tokea nimeenda WCB, hebu angalia mabadiliko mwenyewe. Angalia leo nimekwambia njoo wapi. Umenikuta kwenye mazingira ambayo ni tofauti. Huyo ni Diamond Platnumz. Huyo ni Diamond. Mimi naishi Mwanza. Nakaa Dar.
Ndio maana nilikuwa najiuliza inakuwaje, mbona asilimia kubwa ya zamani ulikuwa unakaa sana Mwanza, sasa hivi
Naishi Mwanza. Mimi niko Mwanza. Nipo Mwanza na Dar es Salaam nipo. Miaka yote niko hivyo hivyo, lakini Mwanza sana. Lakini Diamond Kanibadilishia maisha na amenipa maelekezo mazuri. Ndio maana umenikuta sehemu nzuri, nimekaa nimetulia, sehemu yenye upepo, nimerelax, nimechill. Huyo ni Diamond Platnumz Simba, anapenda maendeleo ya watu. Unajua Diamond amezungukwa na watu wenye akili. Mtu kama Don Fumbwe anajua nini cha kufanya kuhusiana na H Baba. Yaani mimi sio mpaka shida zangu nimpelekee Diamond. Yaani Diamond anaweza toka mtuma Don Fumbwe, hata mimi sijui. Bana Fumbwe, hem kamuone H Baba, hebu mpe mzigo huu bana. Hebu fanye. Kwa hiyo mimi hata sihangaiki. Saa zingine hata sijaongea chochote, Ricardo Momo kashapewa maagizo. Mimi namaliza. Ikishindikana kuna Idi Santos anamaliza mchezo mzima. Achana na wale wakubwa, Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, au wanabakia kuwa wakubwa kwenye kuendeleza management ya Diamond Platnumz. Lakini ana vijana ambao mimi nikiwa na shida hata sihangaiki. Ndio maana nikakwambia mtu kama Don Fumbwe sihangaiki. Hata nikimpigia sema Don Fumbwe na shida milioni 10, unaambiwa tu fuata maelekezo, nimemaliza. Sasa kwa nini nipige kelele ambazo hazina faida?
Naambia fuata maelekezo.
Fuata maelekezo, mkwanja unajaa kwenye mfuko, tuendeleza maisha mengine. Asante sana Don Fumbwe, tuko pamoja sana. Respect sana na Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Diamond aliniamini. Nimesaini mkataba mpya mimi na Wasafi Bet, mpya kabisa. Mbali na mimi kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wako pale WCB, yani mimi najisikia faraja bwana. Najisikia raha.
Eh bwana. Eh bwana H Baba, kwa hiyo inamaanisha wewe katika kipindi chote cha muziki sasa hivi ndo unaisikia raha hii.
Raha sasa hivi imezidi kuwa raha. Unajua sisi tushafanya makubwa mengi. Tushafanya makubwa mengi, yani hakuna jipya. Kwa ifikie muda basi hawa wadogo zetu wanatubeba na sisi kaka zao. Na sisi tunafurahi, tunafarijika pia. Yaani mimi kuwa na Diamond ni mtu ambaye ameamua kunifuta machozi na kunisaidia kwenye hatua ambayo sijafika, amenisogeza. Nilipokuwa kuna mtu nilikuwa naye hakuweza kufanya hili. Nyadundo hakuweza kuplay part yake. Kwa hiyo Mr. Nyadundo ulishindwa kuplay part ambayo ana play Diamond Platnumz. Umefeli. Diamond ana play part yake vizuri, naishi vizuri, na kaa naye vizuri, na ubarozi juu, fedha anapata. Pia mimi ni barozi wa Magic Builders International Limited. Sasa kuna nini?